Alionekana mpole, mama tu wa familia, ila walimwengu wakamtingisha, hitahafrisha na kumbebesha ubaya. Haya. Mzigo huu hapa wenye tozo na makato ya kifilamu kwa 100%. Oh yes, Peppermint ndo title ilijizigo, and our own Jennifer Garner ndo huyu hapa amesimama kwenye lead role. Of course pia ni kazi nzuri sana kutoka kwa director Pierre Morel. Story bana inatukutanisha na familia hii. Bibi Riley North na mumewe Chris wanapitia kipindi kigumu sana cha maisha yao kutokana na uchumi wao kuyumba kiasi. Ila kila wakimtazama binti yao Carrie, nguvu kidogo ya kupambana na faraja pia zinawajia. Najua wenye familia hii feeling mnaijua vizuri sana. Well, hii leo bwana ni kumbukizi ya kuzaliwa ya binti wao. Anatimiza miaka 10 sasa. Wow, amekuwa. Sasa kama wangejua ni bora wangebaki kuisherekea nyumbani tu siku hii, ila kwa kuwa lengo lao lilikuwa ni kumfurahisha mtoto wao, at least asijione wala kujisikia vibaya, ndo kaamua kumleta huku ili kuenjoy siku yake, na kweli alienjoy. Lakini sasa dakika chache baada ya wao kumaliza na kutaka kurudi nyumbani, milio ya risasi nyingi itasikika eneo hili. Bibi Riley atajikuta mwenyewe mwenye uwezo wa kuendelea kuvuta pumzi, si mumewe wala mtoto wake aliyekuwa anahema tena. Wote waliuawa pale pale na yeye kuachwa na majeraha makubwa ya mwili na roho. Habari mbaya ni kwamba familia yake hatokuja kuiona tena. Ila habari njema ni kwamba polisi wanawashikilia watuhumiwa ambao walikuwa wanahusika na tukio lile. Akiwa anahesabu siku kwa ajili ya kwenda mahakamani ili kupata haki ya wapendwa wake, mtu huyu anamjia nyumbani kwake. Anamuomba Riley aachane na hii case cause hatoiweza, na yeye ametumwa kumletea ujumbe huu Bi Riley, na asithubutu kufanya anachopanga kufanya kwa sababu hajui anayedeal naye ni mtu wa namna gani. Pesa hizi hapa ziko mezani, achukue na aanze tu maisha mapya. Bibi Riley bwana anakomaa na hii leo yuko mahakamani kusikiliza kesi na hukumu ya hawa walioondoa uhai wa mumewe pamoja na mtoto wake. Lakini wait, huyu wakili anayewasimamia hawa wauaji mbona kama tunamjua hivi? Huyu si ndo yule aliyemtaka Riley achane na hii kesi na akataka kumpatia rushwa? Ndo huyu ujue. Yes, ndo huyu bwana. Sasa kutakuwa na haki hapa kweli? Sheria inabadili njia hafla na kutofata ule mkondo wake kama ambavyo tulifundishwa mashuleni. Watuhumiwa hawa eti wanakutwa hawana hatia, ili hali waliua huku hadhira ikiwa inawashuhudia. Hata akijaribu kujitetea Bibi Riley, anaonekana yeye ndo ana matatizo ya akili ambayo mahakama inathibitisha eti aliyapata siku ya tukio, ndo maana leo wanawasingizia watu hawa wasiohusika. Jamani, hizi sura kweli ni za kusema zinasingiziwa hizi? Anyways, ndo hivyo tena, jarada la kesi linafungwa rasmi na Riley anaonekana yeye ndo mwenye matatizo. Sasa siku nyingi sana zimepita, na siku kama ya leo miaka 5 iliyopita ndo wanafamilia wale waliuawa. Na leo watu wanaamka asubuhi na kukuta kila aliyepiga risasi siku ile naye hii leo amening'inizwa vibaya. Yani kifupi, wauaji wa siku ile na wao wameuawa. Dunia inasimama kwa dakika kadhaa na kitu pekee kinachozungumzwa ni unyama huu. Bibi Riley, mjane aliyekosa mtoto, mume na maji ya moto kutokana na sheria kupindishwa, amerudi kumsaka ni nani haswa yupo nyuma kwenye jambo hili. Ni nani aliyeoda mumewe auawe na mwanae, na ni kwa nini? Sasa kumbe kuna siri nzito sana zimejificha, na hata mumewe Riley alikuwa anamficha baadhi ya mambo. Ni vitu gani hivyo? Huu mzigo mzee wangu utaenda kutoa majibu hayo yote. Bonge moja mzigo ambao umeshona, yani ni noma sana. Unaweza ukapitia kwenye store zetu zote za Fahamu Movies, Ilala mtaa wa Arusha au Magomeni Mikumi au Manzese Tip Top, ukaukwapua kisha ukatulia sebuleni kwako uweze kuutazama. By the way, idea ya mzigo kuita Peppermint ulikuja baada kabisa ukamilika production, yani movie ilikuwa ishakamilika.
Hawakujua waitaje, so baadaye ndo kapata idea waje waite Peppermint, na jina hili limetokana na ice cream ambayo yule mtoto Carrie alikuwa anapendelea sana, na hii ilikuwa ina ladha ya peppermint, so ndo hapo kabidi wauite mzigo jina hilo. And Agosti 2017 ndo tulifahamishwa kuwa bibi Jennifer Garner ndo atavaa role ya Riley, and well, hakuishia tu kuivaa role hiyo pia, ila aliimada. Production ya mzigo huu ilichukua siku 50 jijini California, lakini bibie Jennifer mwenyewe Garner peke yake alihitaji siku 90 kujiandaa na mazoezi before kwenda kushoot. Na hii ni kawaida yake karibu mizigo yote ambayo amekuwa anashiriki, alafu ikawa ina fight ndani yake, huwa anahitaji muda sio chini ya miezi 2 mpaka 3 kuweza kujifua. Ndio maana ukimcheck kwenye movie zake huwa anakuwa yuko vizuri sana when it comes to actions, stunts na vitu vingine ambavyo vinafanyika kwenye mzigo. So mzigo ndo huwa hapa wazee wangu, unaweza pia mkaucheck, na kama tayari umeshautazama pia unaweza ukaniambia umeuonaje na unaupatia rate ya ngapi kwa ngapi. Kwenye comment hapo nitakuwa nasubiri ushuhuda wako mzee wangu. Picha hizi zimechanganywa vizuri sana na mtaalam Misa. Production nzima ni ya Fahamu Media and Fahamu Movies. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior. Oya.